Karibu tena na moja kwa moja katika awamu yetu ya pili hii leo, ambapo mzozo umeibuka baina ya muungano wa wahudumu wa bodaboda eneo bunge la Lurambi katika kaunti ya Kakamega kufuatia shilingi milioni 1 zilizopeanwa kwao na gavana wa kaunti ya Kakamega kuwasaidia kwenye shughuli zao. Nampisha mwanahabari wetu wa maeneo hayo Dan Dunde na Bwayo na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Wakiongea mjini Kakamega, wanabodaboda hao wamesema kuwa uongozi wa sasa una mpango wa kuwapunja sendi hizo, wakitaka ubadilishwe na pia gavana kuingilia kati na kuwasaidia.
Rais wetu wa kaunti, tunakuomba hizo pesa kama ulikuwa umepeana ufuatilie kama kiongozi wetu, ujue hizo pesa zimeenda wapi na zinafanya kazi gani.
Ikiwa na welfare, hata hatujawahi kuona faida ya welfare Kakamega. Hiyo ndio shida ambayo yenyiko Kakamega. Tumekuwa na mwongozo mbaya, inafanya mpaka mtu wa bodaboda anaenda kwa kitu kibaya. Lakini hizo pesa kama zingekuja katika welfare na izitusaidie huyu mwana bodaboda wa chini, tungeanza kumuinua.
Bwana Gavana, ndio ulitutolea milioni 1, lakini milioni 1 hiyo haijafika kwa wanabodaboda, imefika kwa ofisi yenye haitambuliki.
Wanabodaboda hao wakiongozwa na Bernard Omwaka wametaka uchaguzi kufanyika kwa haraka ili wahudumu hao wapate uongozi mpya wa kujali maslahi yao, wakidai kuwa uongozi wa sasa ambao umedumu kwa miaka 15 haujawafaidi kitu.
Uongozi ni mbaya, na tukaona ya kwamba kwa sababu uongozi wenye umekuwa zaidi ya miaka 15 hapa Kakamega, na hatujaona hiyo uongozi ikifaidi watu wa bodaboda. So tumeamua ya kwamba raundi hii tuwasukume mpaka election ikue, na tuko na election yetu ambayo inaenda kufanyika tarehe 20. Kwa hivyo tunasema wenye wamesimamia uchaguzi watuletee uchaguzi wenye uko wazi na kiongozi apatikane ambaye ataongoza watu wa bodaboda na akuwe na manifesto yake mzuri ya kukuza sekta ya bodaboda.
Uongozi unaodaiwa umekana madai ya kufuja senti hizo na kusema kuwa ziko salama katika kaunti ya Sacco. Mustafa Ali ni mwenyekiti wa wanabodaboda hao.
Unaposema ati pesa ilikuwa kwa wanaboda, mimi huyu ninapoongea mimi ni mwanabodaboda. Kutoka juu kwa national government kufika mpaka chini, wanahimiza vijana waingie katika SACCOs. SACCOs si pesa unakula leo na zinaisha. Unapeana ukipata. Unapata kidogo ninakusaidia, lakini wale ambao wanasema ulipeana kwa bodaboda, kwani si angepeana tu kwa barabara?
Amesema kuwa yuko radhi kustaafu na kuachia wengine kuendesha masuala ya uongozi wa wanabodaboda hao, huku akitaka wanabodaboda kuwa macho na kuchagua viongozi wastaifu.
Mimi sijakatalia uongozi wowote. Wale ambao wanaongea ni kama hawajui ile mali uongozi inaenda. Mimi sasa nimekuwa mtu mzee na nimeongoza hii town. Wale ambao wanataka kusimama viti, mimi tumekaa wote, tumekubaliana. Mimi nimepeana radhi kwamba uongozi watu wakae chini wachaguliwe. Mimi muda wangu kwa ofisi umeisha na mimi nimestaafu.
Ni mzozo ambao uongozi wa wahudumu hao katika ngazi ya kaunti umesema kuwa utamalizwa tu na uchaguzi, huku ukiwataka wahudumu hao kuwa wapole na kuwa watahakikisha kila kitu kisawa. Peter Ochango ni mwenyekiti wa wanabodaboda hao kaunti ya Kakamega.
Na hii ni vyama viwili, New Kakamega Bodaboda Sacco pamoja na 37 Sacco, na ilileta mfuruko, bodaboda wakaanza kuleta mambo na utata wa kukombana. Lakini mimi kama chairman wa county niliwaita pamoja na kawaambia kwamba si vizuri mkombane, hii pesa imekuja kwa vyama, wale ambao wako vyama waweze kufaidika. Kitu ambacho mtafanya, tukae pamoja kama manduku, alafu nikawapeleka kwa cooperative director. Tukaelewana na cooperative director ya kwamba hii pesa ikicha wasiwe watu wa haraka kuitumia. Hiyo mambo iko tunaendelea nayo kufikia tarehe 20 tutapata kiongozi ambaye ataongoza Lurambi sub county.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.